Mmeona swala la kupona tu.
Bado
Eh? Yaani nyie mmeona swala la kupona baada ya Cedric Kaze kufukuzwa au mmeona swala la
Pengine kuna kitu ambacho kimejificha kwamba tuna Mwambusi asingeondoka Kaze, basi Mwambusi asingerudi, si ndio? Asingepona
Angeendelea kuumwa.
hivi. Sasa
Lakini bwana fundi, mbali na Mwambusi kurejea katika klabu ya Yanga, ipo wazi kwamba makocha wameletwa, wanaajiriwa ili wafukuzwe, lakini inapokuwa mara kwa mara hiyo inakuwa tena haijengi timu, kwa sababu timu inahitaji kocha ambaye ataweza kuwafahamu wachezaji wake vizuri, na kocha anatakiwa apewe timu kwa muda mrefu ili aweze kupata kile ambacho sera ya klabu husika wanahitaji kwa yule kocha, matokeo ndani ya uwanja, lakini pia kwa mashabiki kile ambacho wanakuwa wanakitegemea kwa kocha ambaye anakuwa analetwa, ile performance ya timu kwa ujumla, timu inavyocheza, chemistry ya timu kwa ujumla, lakini kile ambacho pointi tatu muhimu na yale matarajio ya timu kutoa ubingwa ambao ndio muhimu sana kwa timu yoyote ambayo inashiriki ligi kuu Tanzania bara.
Sasa ndio maana wakamleta Mwambusi ambaye kigezo kikubwa ni kwamba anaifahamu timu.
Na kwa Mwambusi kwa sababu alikuwa anaifahamu timu, nadhani usajili mkubwa aliufanya yeye kwa sababu yeye ndiye alikuwepo. Kwa hiyo atakuwa anafahamu wachezaji vyema, lakini pia amewahi kupita Yanga hapo kabla. Kwa hiyo uwepo wa Mwambusi anaweza akaleta kitu kwamba Yanga inaweza kafanya vizuri katika na michezo iliyosalia ya ligi kuu, lakini pia ikafanya vizuri katika mashindano ya kombe la shirikisho ambayo iko pia iko mbele yao, na kikubwa zaidi ambacho Yanga wanakitaka ni ushindi, si ndio? Na furaha ya mashabiki, lakini kitu ambacho kinaleta wasiwasi ni jinsi ambavyo makocha hao Kaze na Nizar wametimuliwa.
Hicho tu. Hawataki sare, hawataki kufungwa, wanataka ushindi tu.
Nizar hana hata mwezi mmoja na timu.
Hivi mshahara vipi hapo?
Hapo unajua hapo
Mwezi haujaisha.
Asi kulikuwa na mkataba?
Kwa hiyo atamlipa katika kile kipindi ambacho
Ya, anapokuvunjia mkataba mtu lazima akulipe.
Lakini pia washamchafulia CV bwana. Unajua kwamba kocha ndo ameanza ukocha pale. Alafu tena timu kubwa kama Yanga sasa pale unajua CV inachafuka kwamba bwana ameshawahi kuwa katika klabu fulani akakuja hii.
Kwani Godi aliyemleta Nizar Yanga aliangalia CV ipi ya Nizar? Kwa sababu Nizar anatoka Pamba kama mchezaji anaenda kuwa kocha Afrika Leone, si ndio?
Kama takumbuka kama takumbuka kama takumbuka.
Alitoka Rhino, ndio.
Kama mchezaji.
Ameenda Pamba, akatoka Pamba kaja Rhino, anakuja Afrika Leone kama kocha baada ya kutoka nanili Rhino, anachukuliwa Yanga kocha msaidizi.
Kwani walisemaje?
Kipi ambacho amekifanyia Leone na CV ipi ambayo ulikuja?
Walisemaje? Walisemaje Yanga kipindi kile alipokuja pale? Sema kwamba tumeangalia CV za makocha wengi tukaikubali ya Nizar Khalfan.
Bwana,
Kama takumbuka maneno ya Yanga. Nadhani hata kama
Bwana.
hebu acheni basi.
atasikia maneno nimenukuu kwamba sio kwamba wamepitia CV za makocha wengi, walipeleka CV pale makocha wasaidizi, lakini wakakubali Nizar Khalfan. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba pia kuna kitu ambacho pia kwa namna moja wameharibu ya kocha wa watu
Hivi we kipindi chako cha utotoni baba alishawahi kurudi nyumbani akakuchapa hadi wewe ambaye hauna kosa?
Ya kweli.
Mnaunganishwa.
Mnaunganishwa wote. Na wewe kwanza niache kidogo.
Kwani darasani kipindi tunasoma piga kelele wote.
Mwalimu anachapa wote.
Ya.
wote
Kwa hilo ndo lilomkumba Nizar Khalfan.
Walipitia CV za makocha wote. Kweli Yanga hatari.
walipitia bwana,
Bwana
Nizar kawa kocha.
akawa kocha msaidizi.
Lakini yote kwa yote bado kuna safari ndefu sana kufikia pale ambapo wachezaji pamoja na benchi la ufundi la Yanga zima pamoja na mashabiki kufikia malengo, utulivu pamoja na kukubali kwamba ushindani upo na kufungwa ni sehemu ya mpira.
Hajakata mwezi.
Wakikubali mashabiki wa Yanga lakini pia uongozi wa Yanga, nadhani hali ya kushusha pressure itakuwa sehemu ya mafanikio ya klabu yao.
Hiyo sio Tanzania. Hiyo sio Tanzania.
Kubali
Bwana ameongea kwa uchungu sana.
Sana.
kila timu inahitaji pointi, kwa hiyo uweze ukashinda kila siku, kufungwa ni kupo tu.
Eti
Yaani kufungwa lazima ukubali,
Fungwa kupo.
Tanzania hii.
uweze ukashinda kila siku.
Kufungwa.
Bwana tusubiri kazi ya Mwambusi itakuwa vipi na yupi ambaye atakuja sasa kuwa kocha mkuu, kwa sababu Mwambusi ni kocha wa muda.
Sahihi.
Watu wanaendelea kutuma CV zao pale Yanga.
Sisi tuame.
Makocha wa muda.
Sisi
Hao wanaangalia CV pia tuna wasiwasi nao.
Sisi tuame katika upande huo tumekizungumza humu ndani hasa kuhusiana na kocha Juma Mwambusi kupewa tena mikoba ya kuifundisha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africa. Kwako unaizungumziaje? Utatumia ujumbe mfupi na sisi tutaupitia bila shida yoyote. Bwana, kesho ndo kesho na Mungu anashuka dimbani kutua.